الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa na usiku wa tarehe 3 mwezi wa Safar mwaka 1446, katika darsa ya tafsir al-Imam al-Kathir rahimahullah, biidhnillah ta'ala, katika kikao cha leo tutaanza kusoma Suratul Maida. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا، enyi mlioamini, أوفوا بالعقود، tekelezeni wajibu wenu na ahadi zenu, mikataba yenu. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli as-sayd wa antum hurum, mmehalalishiwa wanyama wa mifugo ila wale mnaotajiwa, lakini msihalalishe kuwinda nanyi mmo katika hija, maana ihram. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anahukumu apendavyo. Napendelea leo tusome aya hii moja tu, sababu kutakuwa na utangulizi wa kuizungumzia Suratul Maida, kisha tuizungumzie hii aya. Hii aya pamoja na kuwa ni aya moja tu, lakini ina ahkam nyingi sana ndani yake, bali hakuna sura katika Quran ambayo ina ahkam nyingi kama mfano wa suratu Al-Maida. Kuna faraidh nyingi sana ndani yake, na walikuwa salaf wakipendekeza sana kwa vijana wahifadhi Suratul Maida, na bila shaka wamaanisha kuhifadhi na kuielewa, kwa sababu ya yale mafunzo mengi sana yaliyoko ndani yake. Ina faraidh nyingi sana ndani yake, na ahkam zilizotajwa katika Suratul Maida, ima ni katika halali au ni katika haram, zote hizi ni ahkam muhkama, bimaana hakuna mansukha, hakuna hukumu ambayo imefutwa, kwa sababu ndiyo sura ya mwisho kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayofungamana na ahkam, yani halal na haram. Tulitaja katika vikao vilivyopita kuwa utapata aqwal nyingi katika kuzungumzia sura ya mwisho iliyoshuka. Tukaeleza kuwa kila mmoja aliyotaja kwa nini amesema ni sura ya mwisho iliyoshuka. Na hii faida tulitaja katika nafikiri vikao vilivyopita, tukasema aslan hukumu ya mwisho iliyoshuka, kuzungumzia aya za ahkam, ni aya za riba, aya zinazofungamana na riba, na kadhalika ayatu dain ambayo imeshikamana na hizi aya za riba. Na aya ya mwisho kabisa iliyoshuka, ile ya mwisho Hizi tuzungumzia aya za ahkam ni aya za riba na deni. Lakini aya ya mwisho kabisa kushuka tulisema nini? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Lakini pia tukataja kuwa sura ya mwisho kushuka, iko riwaya sema ni suratu An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Tukaeleza kuwa hii ni sura ya mwisho iliyoshuka nzima kwa pamoja, suratu An-Nasr. Wa akhiru suratin nazalat fi al-ahkam suratu Al-Maida. Na sura ya mwisho kabisa iliyoshuka inayozungumzia ahkam, halal na haram, ni suratul Maida, ndio sura ya mwisho kabisa iliyoshuka tukipima na sura nyingine zinazofungamana na ahkam. Suratul Maida ndio ya mwisho. Qala Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, روى الإمام أحمد عن أسماء بنت يزيد قالت إني لآخذة بزمام العضباء ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ نزلت عليه المائدة كلها وكادت من ثقلها تدق عضد الناقة. وهذا الحديث ضعيف. Kwa iliposhuka suratul Maida imeshuka kamili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko juu ya ngamia wake, mpaka yule ngamia hushindwa kustahimili ukaa chini. Ni kweli ziko hadithi zinazoeleza kuwa wahi ulivyokuwa ukishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa uzito wake alikuwa ngamia hawezi kustahimili mpaka kikaa chini. Sasa atakaofikiria ule uzito aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Na Quran si kitu cha mchezo. Quran ni jambo adhimu sana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiteremshiwa hutokwa na jasho, kijasho kembamba hutoka kwa ule uzito wa wahi. Kwa hivyo akiwa yuko juu ya ngamia, yule ngamia hukaa chini, hawezi kustahimili kusimama. وروى أحمد أيضا عن عبد الله بن عمرو قال نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة المائدة وهو راكب على راحلته فلم تستطع أن تحمله فنزل عنها. تفرد به أحمد. Na riwaya nyingine Abdullah ibn Amr kuwa ilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam suratul Maida akiwa amepanda juu ya kipando chake, ngamia akashindwa kustahimili, akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ngamia. وقد روى الترمذي عن عبد الله بن عمرو قال آخر سورة أنزلت سورة المائدة والفتح. Sura ya mwisho kabisa iliyoshuka tunataja kwa ikitaja suratul Maida kusudiwa katika sura za ahkam, ndio ya mwisho kushuka suratul Maida na suratul Fath. Fath sura gani? Naam, suratul Fath. Mara nyingi mtu akisema suratul Fath inna fatahna laka fathan mubin, lakini suratul Fath mushkila ni kuwa imeshuka katika mwaka wa 6, sana sadisa, baada ya sulh al-Hudaybiyah, sio? Baada ya sulh al-Hudaybiyah ndio imeshuka suratul Fath. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha Umar aitwe, sababu Umar mwanzo sema alasna ala al-haqqi wa hum ala al-batil falimadha nu'ti ad-daniyata fi dinina, kwa nini tukubali mkataba kama huu na sisi tuko kwenye haki au kwenye batili? Walamma yahkum Allahu bainana, bado Allah hajahukumu baina yetu, panga hapa mpaka wajue sisi ni nani hapa, tuletea masharti haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana rasulullah walan yudhayyani Allah, mimi ni mtume wa Allah, Allah hawezi kunipoteza. Wasikiliza. Umar akatoka kaenda kwa Abu Bakar, ya Aba Bakar alasna ala alhaqi wa khusumuna ala albatil? Qala bala.
Sisi hatuko kwenye haki, wao wako kwenye batil, ndio. Falimadha nu'ti daniyata fi dini, kwa nini sisi tuwe watwevu katika dini yetu ya izza? Tukubalije? Subhanallah, Abu Bakar hakumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimjibu. Lakini ukitaka kujua kuwa Abu Bakar ni a'lamu sahaba, alikuwa na ilmu kuliko masahaba wote. Katika sehemu kama hizi ndio ilikuwa ikidhihiri fadhila yake. Akamwambia huwa Rasulullah walan yudayyahu Allah, yule ni mtume wa Allah, hawezi kupotea, Allah hawezi kumwacha hivi hivi. Kwa hivyo nakuomba ewe Umar, shikamana na vile alivyokubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakubali. Ilipomalizika sulhu al-Hudaybiyah, ikashuka suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Akasema aitwa Umar, akaitwa Umar akamsomea, qala ya Rasul aw fathun hu, yani hivi ilivyotokea ndio fathu Makka hii yatokea hivi? Akamwambia naam, ndio fathu Makka hii yaje. Manake baada ya ule mkataba kinachofuata ndio fathu Makka. Hata ikuketi miaka miwili fathu Makka hii. Mwaka wa 8 wakarudi zao Makka, wakaichukua Makka. Sasa suratul Fath haiwezekani kuwa itakuwa ni sura ya mwisho kushuka wakati suratul Fath imeshuka mwaka wa 6 Hijria. Hapa kuna mgongano, si ndio? Kwa hii fath inayokusudiwa hapa haiwezekani kuwa ni suratul Fath inna fatahna laka fathan mubina, bali hapa itakuwa inakusudiwa ni suratul Nasr, ikaitwa suratul Fath, idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hivyo fath inayokusudiwa hapa ni suratul Nasr, wala sio suratul Fath inna fatahna laka fathan mubina, kwa sababu suratul Fath ile ambayo inaitwa suratul Fath kwenye Quran imeshuka mwaka wa 6, haiwezi kuwa ni sura ya mwisho, umeelewa? Na hii kwa nini imeitwa suratul Fath? Kwa sababu ndani yake imetajwa fath, idha jaa nasrullahi wal fath. Mfahamu? Kwa sababu itakuwa na ishkala hapa ikiwa hii suratul Fath inayokusudiwa hapa ni suratul Fath ya inna fatahna laka fathan mubina, haitakuwa ni sura ya mwisho. Tumeelewa nafikiri? Naam. قال وهذا حديث حسن غريب، وقد روي عن ابن عباس أنه قال آخر سورة أنزلت إذا جاء نصر الله الفتح. هي قول ابن عباس يا بينيش زيدي، sababu ametaja idha jaa nasrullah al-fath. Na tumetaja kuwa kusema kwao kuwa ni sura ya mwisho kushuka kwa makusudio ya kuwa sura iliyoshuka kamili, shuka sura kamili. وقد روى الحاكم في مستدركه نحو رواية الترمذي ثم قال صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. وروى الحاكم أيضا عن جبير بن نفير قال حججت فدخلت على عائشة فقالت لي. جبير بن نفير رحمه الله أسمى لفن حجة، katika haji hiyo alihiji Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha radhiyallahu anha alikuwa ni alima min ulama as-sahaba, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanaoviona masahaba, bali wakati mwingine masahaba wakikhtalifiana wanaume warudi kwake ili kutafuta kauli yenye nguvu zaidi, kwa sababu amehifadhi ilmu nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha. Amehifadhi ilmu nyingi sana sana. Kwa hiyo walikuwa watu wakija kwake kumuuliza maswali min warai hijab, kija kumuuliza maswali kwa heshima sana, ya umma, ukimwita ewe mama yetu, ilikuwa yuko vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo fulani, asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Wakati mwingine wakiwa masahaba wawili katika hukumu ya jambo wamekhtalifiana, auliza nani aliyesema kauli hii? Ambaye huwa alisema hivi ni Ibn Mas'ud, asema hii ndiyo kauli ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kadha wa kadha wa kadha, kisha toa dalili. Aliyesema hivi nani? Abu Huraira. Anayekataa Ibn Umar, mwambieni Ibn Umar afuate kauli ya Abu Huraira.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kadha wa kadha, yani wakija kwake wapata ilmu. Sasa huyu bwana akaenda kwa Aisha radhiallahu anha. Qala fadakhaltu ala Aisha faqalat li ya Jubair, kanita ewe Jubair, taqra'u al-Maida, taqra'u al-Maida ay tahfadhu al-Maida, je umehifadhi suratul Maida wewe? Tayari umehifadhi suratul Maida? Faqultu na'am, akasema ndiyo nimehifadhi suratul Maida. Faqalat ama innaha akhiru suratin nazalat, basi nakupa faida, hiyo ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka. Na hapa kusudiwa sura inayozungumzia halal na haram, ahkam. Katika sura za ahkam hiyo ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka. Fama wajadtum fiha min halalin fastahilluhu, kwa hiyo chochote mnachokipata hapo ndani katika halali basi na nyinyi kihalalisheni, bimaana hakuna hukumu iliyofutwa hapo, sababu hii ni sura ya mwisho ya ahkam iliyoshuka. Kwa sasa hivi tukisoma suratul Maida mtaona ahkam ambazo zipo mpaka leo hazikufutwa, ni hizo hizo. Mtakachokiona halali halalisheni. Wama wajadtum fiha min haramin faharrimuhu, na kile mtakachokipata ndani yake katika haramu na nyinyi pia kiharamisheni, wala usiwe na wasiwasi katika hilo, sababu ndio sura ya mwisho iliyoshuka ya ahkam. ثم قال رحمه الله تعالى صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. ورواه الإمام أحمد عن عبد الرحمن بن مهدي وعن معاوية بن صالح وزاد وسألتها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت Quran، رواه النسائي. Na swali la pili akamuuliza kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa vipi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hii pia iko riwaya imwambia hal taqra al-Quran, wewe soma Quran. Kana khuluquhu al-Quran, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Quran. Bimaana yale maamrisho unaona katika Quran ndio alikuwa akiyafuata, na yale makatazo katika Quran ndio alikuwa akijiepusha nayo. Na usije leo ukaanza kumsifu mtu ukasema mashaallah fulan khuluquhu alquran. Taratibu, hakuna mtu anayeweza kusema kuwa akhlaq zake ni Quran. Lazima mimi na wewe tutakuwa na mapungufu. Hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyekamilika katika tabia, hana upungufu wowote katika tabia alayhi salatu wassalam. Hakuna tabia inayotajwa katika Qur'ani katika tabia njema isipokuwa yeye atakuwa yuko qimma, hakuna mfano wake. Na ndiyo maana akawa ni qudwa kwetu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sa mtu ambaye ana upungufu haiwezi kuwa ni uswa. Kimtume sallallahu alaihi wasallam amekamilika kitabia mpaka Qur'ani ikamshuhudia hilo, ikasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Hiyo ni shahada ya Qur'an. Wewe waonaje mtume ambaye Allah ameapa kwa umri wake, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, na apa kwa umri wako. Ona ni umri wa mchezo? Utakuwa ni umri wa mchezo? Umri ambao Allah Rabbul Izzati Subhanahu wa Ta'ala haapi isipokuwa kwa kitu adhimu, hapa kwa umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usije leo ukaanza kumsifu mtu ukafanya ghuluu hapa ukasema kana khuluquhu alquran. Taratibu taratibu, hakuna anayeweza kufikia kuwa kila amri iliyo katika Qur'an itekeleza, kila katazo jiepusha nalo. Jamani, hii ni ngumu sana. Aliyepewa hii ni yeye tu alayhi salatu wassalam, maasum. Allah amemhifadhi kutokamana na makosa. Suratul Maida aya ya kwanza. Qala rawa ibn Abi Hatim anna rajulan ata Abdullah ibn Mas'ud, bwana mmoja alikuja kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, yataka tufahamu ni katika wale masahaba ambao wametangulia wa mwanzo kusilimu. Ikisemwa wasabiquna alawwalun, yeye ni mmoja wao, wale wa mwanzo kusilimu. Yani lau kama utataja watu saba wa mwanzo waliosilimu, yeye yumo ndani, wale wa mwanzo kabisa.
Sasa yataka utasawar huyo amesoma mangapi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mangapi amesoma kutoka Makka mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Quran ameichukua kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisema mimi nimeichukua sura 70 kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hanipokonyi yoyote, sisahau hata aya moja. Sisahau hata aya moja. Na kama namjua mtu aijua Qur'ani kuliko mimi na yuko mahali ambapo naweza kumfikia na mnyama wangu nitafika huko ndio nikasome kwake, lakini sijaona. Hakuna mtu aijua Quran kama ninavyoijua mimi. Yani ile Quran aijua. Na kisa chake na Umar radhiallahu anhu ardha, walipokutana kundi la wasafiri wakati wa usiku wa kutoka Iraq. So mwisho alikwenda Iraq radhiallahu anhu ardha, akawa kule afundisha. Ndio kasikia hao wanafunzi Ibn Mas'ud, kwa sababu alikaa kule Iraq asomesha. Akawa Umar auliza maswali katika Quran kwenye giza, auliza nataka kuuliza swali, kisha yuuliza swali la kwanza, swali la aya fulani, mmoja yujibu. Auliza katika nyinyi kuna Ibn Mas'ud hapo? Akaambia sema nilijua, au hamwezi kujibu maswali haya isipokuwa yuko Ibn Mas'ud hapo ndani. Habr ni mwanachuoni mkubwa mtegemewa katika tafsiri ya Quran. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud alikuwa akimtumikia katika wale ambao walimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao ni Ibn Mas'ud, na alikuwa akiingia ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka watu wakidhania kuwa ni katika Ahlul Bait, namna alivyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Kwa hivyo utakuta akizungumza maneno Ibn Mas'ud, na wewe chunguza kama wasoma hizi athar sahaba, utakuta hakuna mfano wa Ibn Mas'ud katika maneno yake kufanana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani akizungumza maneno waweza kufikiria ni hadithi, lakini ni maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu ulezi, amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikawa maneno yake yafanana na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu warda. Na yeye ndio alizungumza kuhusu masahaba na fadhila zao. Inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin abarra alqulub. Allah ametizama nyoyo za waja wake wote akauona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwema zaidi, bora zaidi. Fastafahu, akamchagua kuwa mtume wake. Thumma nadhara fi qulubi alibad faraa quluba ashabihi abarra alqulub. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatizama waja wake akaona nyoyo za masahaba wake ndio nyoyo njema kabisa katika zote, akawachukua, fakhtarahum li suhbati nabiyihi. Usishangae anapokusudia Ibn Mas'ud, mfano Allah amewaangalia waja wake akachagua huyu atakuwa sahaba, huyu atakuwa sahaba, huyu atakuwa sahaba, wale wamechaguliwa. Maneno yake mazuri sana, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Watu bwana, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, haulai ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazuri sana na mengine mengi. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Waweza kufikiria ni hadithi. Haya maneno Ibn Mas'ud. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia sisi tuchukue wasia wa Ibn Mas'ud, tumsikilize Ibn Mas'ud anapotupa wasia. Sasa hapa tusoma wasia wake. Ibn Mas'ud ajiwa na bwana mmoja, faqala i'had ilayya, kwa ataka kupewa maneno wasia na huyu bwana. Faqala Ibn Mas'ud akamwambia, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu, ukimsikia Allah asema haya maneno ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, fa'adhiha sam'aka, tega sikio lako makini, unayekusudiwa wewe. Imma fa innahu khairun ya'muru bihi au sharrun yanha anhu. Hapo kuna moja katika mawili, ima ni khairi Allah kuamrisha wewe, au ni shari akuonya. Sikiliza makini. Na hapa tuambiwa nini? Ya ayyuhalladhina amanu, tutege sikio tuambiwa nini? Wa an Khaythama qala Kullu shay'in fil Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu fahuwa fi at-taurati ya ayyuhal masakin, yani katika Taurati ya ayyuhal masakin yakusudiwa ayyuhalladhina amanu. Taji faida. Qawluhu ta'ala awfu bil uqud, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Hii ndiyo hukumu ya kwanza inayokuja katika hii aya hii moja. Hii hukumu ifungamane, kuna hukumu nyingine haja hapo mbele. Sababu hapa sasa yazungumza kuhusu kitu kingine. Awfu bil uqud. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa ghayru wahid, yani bil uqud al uhud, tekelezeni ahadi zenu. Na hii hapa yaingia mambo mengi sana, lau kama mtu atazingatia maneno haya mafupi, aufu bil uqud, yaingia ndani yake kila mkataba katika kila jambo. Mkataba ambao si wa haramu ni wajibu juu yako kuutekeleza, uwe ni katika kazi yako unaofanya, umeandikishiana pale makubaliano, sio ile kazi utafanya kwa uaminifu na kadha, yaingia hapa ndani. Aufu bil uqud yaingia hapa ndani kutekeleza maamrisho aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza. Yaingia hapa ndani unapomwahidi ndugu yako, bwana, kesho tutakutana, lile jambo letu tutalifanya, ushaingia kwenye nini? Kwenye ahadi. Aufu bil uqud, lazima utekeleze ahadi yako. Kwa hivyo aufu bil uqud yaingia katika kila sehemu ambayo ndani yake kuna makubaliano na ahadi baina ya watu wawili, yaingia ndani yake. Wahaka Ibn Jarir al-ijma' ala dhalika, kuwa maana yake ni ahadi. Ibn Jarir akanukuu ijma' juu ya hilo. Qala wal uhud ma kanu yataahaduna alayhi min al-hilf wa ghayrihi, kwa ingia mengi yale waliokuwa wakiahidiana baina yao. Walikuwa hata wakati wa jahilia kuna jambo linaitwa al-hilf, kuwa watu huungana makabila fulani katika jambo fulani. Kwa mfano, waungana kwa ajili ya kuwanusuru wanaodhulumiwa, kuwa tusikubali kumwacha mtu amedhulumiwa, kama katika Hilf al-Fudhul ambayo aliingia ndani ya mkataba huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume, kuwa mtu yoyote akidhulumiwa tutasimama mpaka tuhakikishe haki yake amepewa, hata ikifikia kumwagaji wa damu, lakini mtamletea haki yake, hadhulumiwi mtu haram hapa. Na ilikuwa katika mkataba wakati wa jahilia bora kabisa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliusifu sana, sababu ni mkataba unaozuia dhulma. Kwa tekelezeni mikataba yenu na mengineyo katika mikataba. وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس في قوله أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، يعني بالعهود، يعني ما أحل الله وما حرم. Pia ingia ndani yake ahadi, yale aliyoyaharamisha Allah na aliyoyahalalisha. Wama farada wama hadda fi alqur'ani kullihi, na yale aliyofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mipaka aliyoiweka katika Qur'ani yote. Fala taghdiru wala tankuthu, msifanye khiana, msivunje ahadi, msifanye khiana wala kuvunja ahadi. Thumma shaddada fi dhalika faqala ta'ala, kisha Allah hili jambo katika suratu Ar-Ra'd akalitilia mkazo akasema, walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Mpaka kafikia kuzungumza maneno kwa wale ambao wavunja ahadi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa zishawekwa, zishakuwa ni ahadi juu ya shingo zao, na wakakata kile ambacho Allah ameamrisha kukiunganisha katika kizazi. Ulaika lahumul la'na, hao wana laana wal iyadhu billah, walahum su'ud dar, na wataingia katika nyumba mbovu kabisa ndani ya moto wa jahannam wal iyadhu billah. Akazidi kulitilia mkazo hili jambo. Kwa jambo la ahadi si jambo dogo, mtu akaona ni kitu kidogo tu. Nitawapeni mfano. Hawa khawarij huenda wakasafiri katika nchi za kufar. Mfano, mtu aenda kuna nchi ya kafiri fulani, akiingia katika ile nchi apitia wapi?
Immigration pale. Agongewa muhuri kuwa yuingia nchini kwao. Nini maana ule muhuri? Ni kwa ukiingia kwetu ushikamane na sheria na kanuni tulizoziweka katika nchi yetu, sio? Yani kwa mfano wewe tafadhali wataka kuingia nchi ya Tanzania, nchi jirani ya Tanzania. Ukifika pale mpakani huwa wagongewa pasipoti yako uingie. Maana yake kuwa wewe umekubaliana na wao kuwa zile kanuni zilizoko katika nchi yao wewe utafuata, hutovunja. Mwelewa ninachozungumza? Mimi nataka siku moja ujaribu, ukifika pale mpakani mwambie yule jamaa yuko pale migration wa Tanzania, mwambie wagonga bure tu muhuri, mimi ndakuua huko ndani. Sema wazi wazi, kisha uone kama utagongea ule muhuri. Atakugongea? Lakini akugongea kuwa waingia na amani katika nchi ya watu, utaingia na amani, utafuata sheria na kanuni za nchi yao, ndio kukubalia uingie. Mwelewa maana ule muhuri sasa? Ule muhuri maana yake wewe umekubali kuwa mimi nimeingia kwa amani na nitatoka kwa amani, sikuja hapa kuleta uharibifu. Sababu lau kama utasema nitaleta uharibifu, hawezi kukubali uingie nchi yake. Mmeelewa mpaka hapa? Sasa Muislamu wanavyojiita, yeye ajiita mujahidi, yeye aingia nchi ya watu agongewa, huyu bwana amefika, aingia bwana, kisha enda kule ndani enda kujilepua. Huyo ameweka ahadi huyo. Wewe ushafanya ghadr, umewafanyia watu khiana, na hii haitakikani Muislamu kuwa hivyo, makosa. Sasa huyu itakuwaje awe ni shahidi? Kwa mfano mwanzo tuwekele mbali kuwa amejiua, atakuwaje shahidi na asli ya jambo lake amelijengea katika khiana? Sasa usije ukatuambia lakini wale makafiri. La, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kule kuwachukia kufar haijatupelekea sisi kutokuwa waadilifu. Wala takhun man khanaka, hivi ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimfanyie khiana anayekufanyia wewe khiana, kwa sababu ukifanya hivyo tayari hautaambiwa wewe aliyefanyia hili jambo ni Ali, aliyefanya hili jambo ni Abdullah, ni Muhammad. La, itakuwa waliofanya hili nani? Leo kuna fitna sasa yaendelea katika ile biladul kufr, Britania kule. Sababu nini? Ni kijana ambaye atoka Afrika kaenda kule, ameua watoto wadogo. Watoto wadogo mfanya nini? Wa kike. Yani qalb qasi. Watoto wadogo kawaua, sio? Watatu, sio? Jamaa walikuwa watafuta sababu tu, wala si Muislamu wala uhusiano na Uislamu chochote. Inkuwa waona Waislamu magaidi, angalia sasa huu si Muislamu amfanya hivi. Hilo jina ukiambiwa utashika kichwa. Jina hata lisomeki la huyo mtu. Mpaka koti ikatangaza kuwa bwana hahusiani chochote na Waislamu huyu, hakuna chochote kile Uislamu wala nini. Jamaa maandamano wavamia sehemu za wale wanaofanya, ndugu zetu wanaofanya dawa katika vibanda vyao vile weka barabarani, vunjilia mbali na nini na fujo nini Waislamu. Angalia chuki waliokuwa nao kufaru. Sababu ni huyu mtu amfanyie kitendo na si Muislamu kamwe yeye alifanyia hivi, lakini kabandikwa na Uislamu. Social media jamaa tu watunga tunga uongo wakasingizia Waislamu, basi fitna ile wakaisababisha kaleta hivi. Kef huyu ambaye afanye hili jambo kwa jina la Uislamu itakuwaje? Leta balaa bana na fitna ya akhi, wallahu almusta'an. Kwa aufu bil uqud ni kila mahali tekeleza ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandikishiana mkataba na Makureish washirikina. Huu mkataba ambao tuzungumza katika Sulhul Hudaybiyah, walivunja ahadi nani? Makureish. Ya kuvunja ahadi. Haiwezekani kwa mtume wa Allah kufanya nini? Khiana, haiwezekani. Katekeleza ahadi. Waliovunja ahadi ni wao wenyewe, na wamekosea sana. Maana walivunja ahadi katika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapata nguvu. Jamani, amani kitu muhimu bwana. Ile amani ilivyotanda kuwa hakuna vita na Makureish katika ule mkataba, Ilikuwa ni sababu ya Uislamu kuenea sana. Hivi nyinyi mwafikiria kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandika ule mkataba? Ule mkataba ameuandika kwa sababu ya amani, ili kuwe na amani. Si mfahamu nazungumza nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka hijra akaenda Madina, aenda kutafuta nini? Pahali ambapo kuna nini? Kuna amani. Kisha waja watu hapa tupigia kelele. Wallahi mimi nashangaa sana. Hii dini sijui watu wengine wasoma kinyume nyume. Yaani waweza kuona klipu khutba ya Ijumaa mtu yazungumza, atoa pongezi, congratulations wale watu wanaofanya maandamano na kuvunja amani katika nchi, awapa pongezi. Kisha hajatosheka hapo basi kuwa fikra zake zile, aseme nyinyi ndio mwatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muonaje? Kalimatu haqqin 'inda sultanin jair, sema neno la haki kwa kiongozi dhalim. Lakini hapa hii yasema inda, nenda kwake, inda sultanin jair, si fi shari'. Hadithi iko wazi, inda sultanin jair. Tena wewe waisoma hadithi inda, baba waelewa Kiarabu, inda indo ndio yule mtu ukimuuliza, waulize watu wa Mombasa atakuelewesha hivi. Wewe naka indak, utajua maana yake. Wewe naka indak maana yake ni kwako, sio? Sasa inda sultanin jair ni uende kwake yeye ukamwambie. Na mimi nawaambia mara nyingi katika hili, hawa mnaoona wana kelele huku kwenye maredio, tatoa dukuduku langu huyu, na wale wengine sijui wajiita bunge la wananchi, sijui vituko gani, siku hizi nasikia Mombasa pia chance. Yaani watu wamekaa pale kutukana viongozi tu, kutukana tu na kuleta balbala. Na siku hizi wamekuzwa na hizi social media. Mtu tafi ye mwenyewe hana kazi, yuko hana maendeleo yoyote anayoleta katika nchi, piga gahawa yeye akikaa tu maskani, hana chochote cha maana akileta kwenye nchi. Lakini akizungumza, mimi naona bana fulani achaguliwe waziri. We nani? Mkaji kwenye vigaro vya kahawa, wajua nini we kuhusu siasa? Wajua nini katika mambo ya kupeleka nchi? We wajua nini we? Hata uingilie we. Nyumbani kwako wengine wanshindwa kwao, wapiga mongo kaa mpaka mke anamkimbia. Lakini aweza kuzungumza mambo ya serikali ukashangaa. Ajifanya yeye ndio yuwapanga tu, mpanga. Nyumba yake mwenyewe imemshinda kuwalea watoto. Mwanzo anza kwako nyumbani, panga mambo yako, watoto wako walee vizuri, kisha polepole tutakuangalia. Waweza mtaani tukupe mzee wa mtaa tukuangalie uendaje. Nyumba kumi, mwanzo nyumba kumi, kuna nyumba kumi kweli? Lakini waje tu wazungumza mambo ya uongozi. Alhasil haya mambo yaendelea tu katika mitaa na ya kuvunja amani. Lakini ukirudi wewe katika tarehe wakuta kumbe wallahi walikuwa watu wakiitafuta amani sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja Madina, aandikisha na mkataba na nani? Al-Yahud, Bani Quraidha, aandikisha nao mkataba. Nini? Kwa sababu ya nini? Amani, ili watu wapate utulivu, kwa sababu da'wa katika amani yaenea zaidi kuliko katika fujo. Hivi mwafikiria, kwa mfano, tuchukulie mfano, leo kuna maandamano hapa, matia gasi, kungelikuwa na darsa hapa, tungeliweza kukutana, tutaambiana kwenye magrupu, basi leo darsa imeahirishwa kwa sababu hali si nzuri. Si mmeona? Hata kwenda kuswali jamaa wewe msikitini huwezi, wabakia nyumbani uswali nyumbani. Nini? Ah bwana, fujo, sije nikabwa rungu mimi. Kweli waweza pigwa rungu, huu siki kabisa, sababu fitna ikitokea, waliokuwemo wasokuwemo, wapita njia wapigwa tu. Aufu bil uqud. Lau kama Waislamu wangeshikamana na adabu zinazofundishwa katika Quran na Sunna, wallahi tungeishi kwa raha sana, raha kabisa, neema. Alhasil, wako watu namna hii, kuwa mtu aingia katika nchi ya watu aleta uharibifu kisha yotoka, huyu hajaweka ahadi. Ahadi ni wajibu kuitekeleza. وقال الضحاك أوفوا بالعقود. قال ما أحل وحرم. العقود أسمى ni kile ambacho Allah amehalalisha na kuharamisha. وما أخذ الله من الميثاق على من أقر بالإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم والكتاب أن يوفوا بما أخذ الله عليهم من الفرائض من الحلال والحرام.
Na yale ambayo Allah amechukua ahadi kwa kila aliyekiri imani ya kumwamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuamini hiki kitabu, atekeleze ile ahadi aliyochukua kwa Mola wake katika kutekeleza faradhi, halali na haramu. Kwa hivyo yoyote kwa mfano asiyeswali, huyu hajaweka nini? Ahadi. Hajaweka ahadi. Aufu bil uqud. Yoyote ambaye hatekelezi maamrisho ya Allah aliyofaradhisha hajatekeleza amri hii ya aufu bil uqud. Yoyote anayafanya ya haramu hajatekeleza aufu bil uqud. Anayewacha yale ambayo ameamrishwa kadhalika. Wa a'zamu dhalika at-tauhid. Na kubwa kabisa katika maamrisho ambayo Allah ametuamrisha sisi na kuchukua ahadi kwetu sisi ni jambo la tauhid. A'zamu dhalika. Na hili ni jambo muhimu sana katika yote, tauhid.
قال رحمه الله تعالى: وقوله تعالى أحلت لكم بهيمة الأنعام. Hapa sasa Allah aelekeza maneno yake katika hukumu nyingine. Mwanzo imeanza aufu bil uqud, kisha ikaja uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayra muhilli as-sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Maneno mazuri sana. Uhillat lakum bahimatul an'am hiya al-iblu wal-baqaru wal-ghanam wal-ghanamu yadkhulu fihi ad-da'n wal-ma'iz. Kiswahili sanifu waitwa wanyama hoa, wale wanyama ambao wafugwa majumbani, ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Halali bwana, uhillat lakum bahimatul an'am, hawa ni halali kabisa kwa nyinyi. قاله الحسن وقتادة وغير واحد. قال ابن جرير: وكذلك هو عند العرب. Hili neno ndivyo lilivyo kwa Waarabu wakisema bahimatul an'am wakusudiwa hawa. وقد استدل ابن عمر وابن عباس وغير واحد بهذه الآية على إباحة الجنين إذا وجد ميتا في بطن أمه إذا ذبحت. Na wamestadili kwa hii aya au hili neno Ibn Umar na Ibn Abbas na wengineo zaidi ya mmoja katika wanaovyuoni kwa hii aya kuwa ni dalili ya uhalali wa kumla yule mtoto wa mnyama anayechinjwa akiwa yuko tumboni. Kwa mfano mbuzi ana mimba akachinjwa. Kwa akasema kwa hii aya ni kuwa kile kilichoko ndani kinachopatikana kwenye lile tumbo pia nini? Ni halali hata bila ya kuchinjwa, ni halali. Waita fetus, sisi Waswahili waita fetus. Tukisoma biology sikia fetus, Kiswahili kabisa vile vile inatamkwa wenyewe watamki hivyo. Almuhimu kile kilichoko tumboni kile kuweza patwa nyama hivi ishaanza kukua kidogo hivi, ama iweza patikana kijibuzi kiko ndani hivi kidogo. Kuchinjwa yule mzazi ndio kama ashachinjwa na nani? Na yule aliyoko ndani ya tumbo. Umefahamu? Kwa hivyo hapa kiufupi wamekwenda katika kufasiri maana bahima, ili neno bahima, bahimatul an'am, Ibn Umar na Ibn Abbas na wengineo fassaruha bi ajinnatiha, yani wale watoto walioko ndani ya matumbo ya wale mama zao. Ingawa hii kauli wanaoviona sema hadha ba'idun jiddan, hii kauli kuwa dalili nyingine ziko ya uhalali wa kile kinachopatikana tumboni, lakini si hii aya. Ziko hadith atazitaja hapa mbele. وقد ورد في ذلك حديث في السنن رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه عن أبي سعيد قال، هي قلنا يا رسول الله ننحر الناقة ونذبح البقرة أو الشاة في بطنها الجنين أنلقيه أم نأكله؟ Walimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم, sisi twachinja ngamia au twachinja ng'ombe au twachinja mbuzi, na ndani ya tumbo lake kumbe kuna nini? Kuna mtoto. Hasa ukiwa si mfugaji waweza kuchinja tu hujui, na si haramu pia. Kama mtu ataka kumchinja mbuzi wake ana mimba, si haramu, Sababu haram bwana. Sasa wewe unataka kuharamisha vitu ambavyo halali bwana. Nani ankwambia akishabeba mimba yo haramu ni halali? Kwa mfano jamaa, mimi bwana kweli ana mimba lakini ile njaa bwana, mimi namchinjilia mbali. Nitamla tu na mtoto nitamla. Kama waweza basi. Maana kiwa kama kamasi vile, ile nyama yake hailiki basi tu. Lakini kama waweza, yalla chemsha kula. Faqala kuluhu in shi'tum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kuleni mkitaka huyo mtoto kuleni. Fa inna dhakatahu dhakatu ummihi, kwani kuchinjwa kwake ni kuchinjwa kwa nani? Kwa yule mama. Maadamu yule mama shachinjwa basi sabika shachinjwa. وقال الترمذي حديث حسن. روى أبو داود عن جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذكاة الجنين ذكاة أمه، تفرد به أبو داود. Kwa kuchinjwa yule mama akishachinjwa ndio kama yule aliko tumboni pia ashachinjwa. Umeelewa faida? Kwa hivyo kwa mfano umemchinja mbuzi wako kisha ukapata ndani ya tumbo kumbe ana nini? Ana mtoto. Iwe ndio yuanza kukua mtoto ama shakamilika vile atakavyokuwa. Basi hata ukampata kule ndani ashakufa. Katika hali ile ya kutoa nini ankufa. We kula, isabika kama nyama tu yake. Sehemu katika yule mama. Mfahamu? Lakini tena kuluhu inshitu, si lazima. Ikiwa tena waweza, basi akiwa na hiyo ladha ya kula we kula. Hana neno. Wa qawluhu illa ma yutla alaykum, kwa hivyo ni halali wanyama hao isipokuwa wale ambao mtakatazwa. Na hapa kwa jambele kile ambacho ni haramu. Kuna aya huko mbele itakuja tutaisoma. Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wama uhilla lighayri llahi bih والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب إلى آخر الآية. Hapa ndio hii aya kuhusu illa ma yutla alaykum, kuwa mtaletewa huko mbele hukumu ya wale ambao ni haramu kwenu nyinyi. قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس يعني بذلك الميتة والدم ولحم الخنزير. Kusudio hapo damu, mfu, mnyama ambaye hakuchinjwa katika njia ya kisheria au ni mfu, mnyama amepanda juu ya mlima chini akaanguka ankufa, mvunjika shingo, jamaa abeba yenda kula, haram. Na mwingine amenyongwa, almunkhaniqa, na mwingine akapigwa pembe natiha, mwenzake kamtia pembe paka akafulia mbali. Sasa hapo hukumu yake nini? Haramu kumla, sababu amekufa, ni mfu. Qala وقال قتادة يعني بذلك الميتة وما لم يذكر اسم الله عليه. Sema kusudiwa hapa ni mfu na kile ambacho hakikutajwa jina la Allah juu yake, yani bimaana lipochinjwa haikutajwa jina la Allah. والظاهر والله أعلم أن المراد بذلك قوله، أسمى ابن كثير والظاهر والله أعلم kinachokusudiwa hapa illa ma yutla alaykum ni kauli yake Allah aliposema حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع. فإن هذه وإن كانت من الأنعام إلا أنها تحرم بهذه العوارض. Pamoja na kuwa wanyama hao waliotajwa hapa, almaita aweza kuwa mbuzi mfu, mbuzi ankufa au ng'ombe. Asli ya yule mbuzi hukumu yake nini? Halal. Lakini kumetokea jambo hapa likamfanya akawa ni haram kumla, ambao nini? Amekufa bila ya kuchinjwa. Umeelewa? Lakini asli yake ni halal. Ndio hapa sema fa inna hadhi wa in kanat min al-an'am illa annaha tahrumu bihadhihi al-awarid. Kimetokea kitu ambacho kimesababisha yeye kufa ambacho si kumchinja katika njia ya kisheria. Amenyongwa, kimbia hivi mahali kamba ikamfunga ikamnyonga akafa. Au umemfunga mbuzi wako, kama wewe hujui kuifunga ile kamba vizuri, ikawa yasongea songea paka ikamnyonga ile mbuzi akafa. Haram kumla, khalas.
Ama amekimbia yule mnyama wamfukuza waenda kumwinda, mfano swara, akafika mahali kwenye mlima akaona wacha nruke bwana, akaruka mnyama, akiruka akikita chini akafilia mbali kwa kuanguka, basi khalas utakuwa ni haramu sababu ni mfu. Walihadha qal illa ma dhakkaytum, isipokuwa kile ambacho mmekipatiliza mkachinja. Wama dhubiha ala an-nusub yani minha fa innahu haramun la yumkinu istidraku wa talahuquhu, kile kilichochinjiwa sanamu kimechinjwa kwa ajili ya ushirikina, unaona, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki huwezi kukidiriki, khalas ashachinjwa kwa sababu ya hitima ya mji. Zungushwa ng'ombe kule Old Town walikuwa wafanya, sijui kama wafanya bado, lakini kuna baadhi ya sehemu za pwani jamaa wafanya. Sisi watu wa pwani tuna balaa, yani mambo kishirikina shirikina nini nini twapenda sana kweli kweli mkuu kwetu. Jamaa uzunguka na gombe bwana, uzunguka nalo mtaani, uzunguka nalo mtaani we, kisha uenda nalo baharini, walichinja pale. Mwachinjia nani? Majini. Wajua bana, tusipochinja bwana watu watakufa kweli kweli. Msipojua kuogelea mtakufa. Usiende wewe una madubaha watu waruka chomo na wewe waruka na hujui kuogelea. Pale mahali pana kina kirefu, kisha mtasingizia majini. Msingizie majini bwana. Hujui kuogelea tu. Usisingizie ati oh majini wanamvuta chini, hujavutwa. Watu waogelea miaka hawafi pale. Kila siku wavuka kirudi, wavuka kirudi. Wewe una watu wakivuka kirudi, mimi pia nitajaribu, wewe utakwenda kufa. Nenda mwanzo jifundishe kuogelea, kisha mwasingizia majini. Usingizia majini kazi gani? Hujui kuogelea basi. Maskini wewe watoka mji huko, si mji ya wapi huko, kuna mto tu, uenda kuchota maji ukirudi. Nimetoka kuchota maji, kisha waja pwani huko uona vijitoto vidogo vya ruka chombo. Na wewe ona baba zimani taketije mimi hivi hivi, wewe utakufa. Nakwambia utakufa. Wallahi alazim. Usione hawa watoto wanajifundisha kuogelea, wakiingia hapa kama kaa, aruka yo aruka arudi yatoka. Sasa ishatokea hii hapa Madubah, kuna ile baraza, sijui kama bado iko ile baraza. Watoto waenda kisha ruka pa pa. Maskini bwana mmoja Masai alikuwa aona nkaribu kweli, akaja pale aona akifanya hivi atafika. Akifanya hivi ndo akaenda hivyo kama mshale vile mkuki, kaenda paka chini. Yule mwenzake alikuwa pale nje akachora mstari, amona atoki, akachora mstari pale alipoangukia pale. Hii nitokea hapa Madubah. Hata akija kipatikana kwisha wapi, siku ya pili sijui huko kuna mapango sijui kule chini, wasema watu wa pwani hawajui kuna nini kule chini, maana hawafiki huko chini, wako hapo juu juu tuogelea. Sasa msisingizie majini, sema hii tusipowachinjia hawa nyinyi watakwenda kufanya ushirikina tu. Ingelikuwa bora mngeweka watu wafundishe watu kuogelea, kisha hamtokufa kwa maji yale. Msingizie majini. Wana watu wakufa safari wengi, wanaandikiwa file mbali hapo, asikusha qadar Allah amekadiria. Lakini mbona yule ajua kuogelea nkufa, ashakadiriwa kuwa mauti yake atakuwa hivyo, na ni shahada ile, alhamdulillah, husn khatima. Walghariqu shahid kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasema sijui kwa nini sisi watu wa pwani ndio upuzi mwingi wa shiriki na ushirikina. Kuna siku makumbuka ile shule ya Mbaraki, nafikiri kama sikukosea, Mbaraki wakaja wakavamiwa na majini. Watoto wa kike maskini wakavamiwa na majini. So watu wakaenda kufanya vituko vyao pale, chinjia chinjia, sijui tachinja hizo, watakwenda zao. Hawaendi zao, nyinyi ndio mwawafurisha vichwa. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, nyinyi mwawazidishia kiburi hao. Iteni vijana kama 10 asome suratul Baqara pale, kila mmoja pembe yake, we kule we kule, muone atabakia nani hapa. Hao takwenda zao. Lakini jamaa huleta kondoo na kisha kusema hivi ndivyo dini yetu ilivyotufundisha, dini ya Uislamu. Uislamu haujamfundisha mtu kufanya ushirikina kabisa. Sisi tusoma katika Quran, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati Lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa hiyo sema dini ya babu zangu wafanya hivi, tutakubali kuwa wewe inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tuwapata baba zetu wafanya hivi na sisi pia tufanye. Usitusingizie tafadhali. Alislamu bari'un minka ayuha almushrik, Uislamu uko mbali na wewe mshirikina wewe. Wewe unataka Qur'ani yakwambia nini? Qur'ani yasema qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Qur'ani yakuita wewe jahil, wewe ni jahil. Wataka sisi tumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe atakavyokuwa, haifai kumpelekea ibada yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi hapa, wama dhubiha ala nusub. Kwa hivyo kichinjwa kama hicho itakuwa ni haramu, sababu kimechinjiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ولهذا قال تعالى أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم، أي إلا ما سيتلى عليكم من تحريم بعضها في بعض الأحوال. Yani hapa kinachokusudiwa isipokuwa wale ambao mtasomewa huko mbele, mtatajiwa huko mbele. Na hapa kinachokusudiwa ni hii aya itakayokuja hapa mbele, hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighayri llahi bih walmunkhaniqatu ila akhir alaya. Yani bimaana sasa hivi subirini, hapa mbele mtatajiwa kile ambacho ni haramu. Na ukiangalia makini, kuna baadhi ya watu wana msemo ambao si mzuri. Utawasikia sema nyinyi bwana kila kitu kwenu haram tu. Sikia sema hivi, kila kitu nyinyi haram tu. Wallahi ukiangalia vitu ambavyo ni haramu ni vichache sana kulingana na vile ambavyo ni halali, vichache sana. Yani vaisabika kwa vidole vile ambavyo ni haramu. Ukiangalia halali na mubah ni vitu vingi sana, vingi. Lakini watu bwana hawataki kuambiwa bwana hii bwana haifai, hii yafaa. Hii atakaambiwe kila kitu chafaa, hata kama hakifai bwana mbwe chafaa, afanye anavyotaka yeye, makosa. Qala wa qawluhu ta'ala ghayra muhilli as-sayd wa antum hurum. قال بعضهم المراد بالأنعام ما يعم الإنسية من الإبل والبقر والغنم، وما يعم الوحشية كالضباء والبقر والحمر. Wasema baadhi ya wanavyuoni kuwa hii aya ilivyosema uhillat lakum bahimatul an'ami, bahimatul an'am waingia ndani yake wale wanyama hoa wanaofugwa majumbani, wanaofugwa na watu kama vile ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, na kadhalika waingia ndani wanyama mwitu kadhibai, kama mfano swara, walbaqar, na wale nyati wanako kule, walhumur, na punda milia wale. Fastathna min al-insi ma taqaddama, kwa wakawekwa uharamu wale katika wale wanaofugwa na watu wale tuliotangulia kutaja, hurrimat alaykum maitatu damu wa lahmul khinziri wama uhilla lighayr, mpaka mwisho. Wastathna min alwahshi as-sayd fi hali al-ihram, ama katika wanyama wa mwitu walioharamishwa katika wale ambao ni halal ni katika wakati mtu anapokuwa katika ihram, bimaana yuko katika ibada yake ya haji ama ya umra, haruhusiwi kuwinda. Si kuwa ni haram, la, asli yake ni halal, lakini maadamu yuko katika ihram haruhusiwi kuwinda. وقيل المراد أحللنا لكم الأنعام في جميع الأحوال إلا ما استثني منها لمن التزم تحريم الصيد وهو حرام. Asema na wengine wakasema kinachokusudiwa hapa tumewahalalishieni nyinyi wanyama hao katika hali zote, al-an'am bimaana hao wanyama wa nyumbani katika ng'ombe na nini, na hao wanyama mwitu katika nyati na swara na wengine, halali katika hali zote isipokuwa katika hali ya yule mtu aliyeingia katika nini, ihram. Anaingia katika ihram tayari amejilazimisha na mambo, kuna mambo ameharamishiwa. Katika yale aliyoharamishiwa ni kufanya nini? Kuwinda. Haruhusiwi kuwinda.
لقوله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم، أي أبحنا تناول الميتة للمضطر بشرط أن يكون غير باغ ولا متعد. Tumehalalisha kula mfu lakini kwa sharti, kwa yule mtu ambaye hana budi, asipokula atakufa, sababu amepatikana katika hali ambayo ni muttar, hana njia nyingine. Lakini pia kwa sharti isiwe aipenda ile haramu, yuwataka kuifanya ile haramu na kadhalika, sipite mipaka kala mpaka ateuka nini nashiba mfu. Kupita mipaka pia hairuhusiwi. Kwa hivyo wala kiasi ambacho kitakuzuia wewe usife. Umeelewa? Mtu asije akafikiria kuwa basi hapa tumeambiwa tukiwa na shida ambayo hakuna namna tule mfu, akatafuta mguu mzima wa ng'ombe mfu au piga pole pachoma furahika mwenyewe. Ile wala tu kwa dharura, tena sio kuwa eti wapenda, si kupenda kwako, imebidi ule, na usile kushiba, kula kwa ajili ya kukuzuia wewe usife basi. Qala وهكذا هنا، أي كما أحللنا الأنعام في جميع الأحوال فحرموا الصيد في حال الإحرام فإن الله قد حكم بهذا. كما vile tulivyohalalishia wanyama wale katika hali zote, basi haramisheni jambo la kuwinda katika hali ya ihram, sababu Allah ndiye amehukumu hili jambo. Wa huwa alhakimu fi jami'i ma ya'muru bi wa yanha anhu. Mtu aweza kuuliza kwa nini tunkatazwa basi kuwinda? Si nyama ni halali huyu, tangu na hapo ni halali, kwa nini tukiwa katika ihram tuharamishiwa kuwinda? Allah kujibu asema inna Allah yahkumu ma yurid. Wewe nani kuuliza? Allah ahukumu anachokitaka yeye. Walihadha qala Allah ta'ala inna Allah yahkumu ma yurid. Allah ahukumu anachokitaka yeye, wefuata tu. Na hivi ndivyo alivyo mu'min, ajisalimisha kamilifu kwa Allah, wayusallimu taslima. Al-amru باحترام الحرم والشهر الحرام، na hiyo ndio aya inayofuata, alladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram wala al-hadiy wala al-qala'id wala amin al-bayt al-haram ila akhir al-aya. Hii insha Allah taala tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Ama kesho tuendelee na sharh as-sunna lil-Barbahari rahimahullah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.